وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. Ilifungua surati Rum kama ambavyo tumeeleza, ikizungumzia akida, itikadi sahihi na imani ya sawa sawa, lakini ikaonesha ukweli na nafasi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba anayoyasema yanatoka kwa Allah pale ilipoamua Qur'ani kugusa mambo katika mughayabat, hayajatokea, anayoyajua Allah, lakini hakika yatatokea. Ni kile kilichotajwa kuanzia aya pili kuhusu Waroma, yaliyowakuta kwao mpaka wakakimbilia Qistantenia au Qustantenia bidhammi wal kasri, kama tunavyosema Durban na Durban. Si tunaita Durban, lakini wenyewe wa South Africa wanaita Durban. Kwa hiyo Qistantenia, Qustantenia ni kuonesha namna gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anayoyasema ametumwa, hana la kwake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yaliyotimia mwaka 628 kama tulivyoeleza jana, Kisra alipoangushwa na jeshi linaloongozwa na mwanawe Shirawaihi, vita iliyotokea katika mji wa Ninawa, walimalizwa katika daraja la Dejla. Ili lipate kuwa somo kwetu sote na kila atakayekisoma kisa hiki kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipanga lake, akiahidi lake, aliendi kinyume. Anasema na wale, lakini pia mimbabi iyaki ani fasma'i ya jara, na sisi ndiyo twakuswa hasa. Awalam yatafakkaru fi anfusihim litawbikhi wattaqrir, istifhamu tawbikhi wattaqrir. Allah hapa haulizi kwa maana ya wewe ulete majibu, anauliza kwa maana anakaripa, anawasema wale na wale wote ambao watapita nyayo zao katika sisi. Awalam yatafakkaru, hivi ni kwa nini hasa hawatafakari fi anfusihim? Kwa nini hawatafakari? Sio kuwaza. Kwa nini hawatafakari ndani ya nafsi zao wakapata majibu haya?
Ma khalaqa Allahu samawati wal arda, kwa Allah kuziumba mbingu saba wala ardhi saba, wama bainahuma, na vyote vilivyomo kati ya mbingu hizo na ardhi hizo, illa bilhaq. Kwa nia watafakari katika sura hiyo ambayo ni kasru habisa, annafi wal ithbat, ma alafu illa, isipokuwa itategemea ima tutaifanya bau sababia, isipokuwa kwa sababu ya kuitangaza haki. Amefanya hivi illa bilhaqi, endapo tutaifanya bau sababia, isipokuwa kwa sababu ya haki. Uumbwaji huu watu watazame, wataona haki, watamuona Allah wakitazama mbingu na ardhi. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, ndio hivi. Alafu nini? Ma tara fi khalqi rrahmani, bado farji'i albasara. Yani unapata darsa kupitia kuitazama mbingu na ardhi na vilivyomo, utaona ukweli na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mjue Mungu kupitia mbingu na ardhi na vilivyomo, illa bilhaq. Ifanya babu kuwa sababia. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Chukua hapo uumbwaji huu, chukua somo wa mbingu na ardhi, na ule mpishano unakuja usiku unaondoka mchana, unakuja mchana unaondoka usiku. Wakati mwingine inatokea usiku unakuwa mrefu kuliko mchana, na kuna wakati mchana unakuwa mrefu kuliko usiku. Haya la ayati liulil albab, la lamul muzahlaqa imekuja kuongeza msisitizo. Hakika hizo zote ni alama za uwepo wa Mungu na uwezo wake, lakini hakuna atakayejua isipokuwa nani? Ulil albab. Illa bilhaq. Umeifanya babu kuwa sababia, na unaweza ukaifanya babu hiyo ni mulasaqa, ukaifanya kuwa baul mulasaqa. Awalam yatafakkaru, hivi ni kwa nini hawatafakari, hawasafirishi akili zao? Fi anfusihim, unaweza ukaifanya ala takdiri mahzufi, walau fi anfusihim, wakasafirisha akili wakakagua na kutafakari ijapo kwa kimoyomoyo. Nini wakitafakari? Ma khalaqa Allahu samawati wal arda wama bainahuma, kwa hakuumba Allah subhanahu wa ta'ala mbingu saba na ardhi saba, wama bainahuma, wama, na wala kuviumba vile vyote ambavyo kwamba bainahuma, vilivyomo ndani ya mbingu saba na ardhi saba, illa bil haqi. Sasa mulasaqa, isipokuwa khalaqahunna bil haqi, lazima ukadirie illa bil haqi unapoifanya mulasaqa, ay illa khalaqahunna bil haqi, isipokuwa aliviumba hivyo vyote hali vikiambatana na haki, hali vikiambatana na haki. Unaigeuza, unaitoa kwenye sababia, unaifanya kuwa babu el mulasaqa. Wa ajalin musamma, na ameviumba hivyo kwa muda maalum. Sema watu wa akida, likulli shay'in ajalun walidunya ajalun, kila kitu kina muda wake wa kuanza na kina muda wake wa kuisha. Ukifurahia kupata watoto, basi kutoka siku hiyo uliyopata mtoto ndio mwanzo wake, jua mtoto huyo ana mwisho wake wa kuishi duniani.
Likulli shay'in ajalun walidunya wa ajalin musamma, na kwa muda maalum uliotajwa, uliopangwa, kwamba mbingu saba zilianza siku fulani na zitakoma hivyo, na vilivyomo ndani mimi na wewe, kama walivyokuwa wazee wetu na wazee wa wazee wetu. Usisahau moja ya maudhui tulizozitaja zinaguswa na suwarul makkiya, sura za Maka, ithbatu al-aqidati al-islamiyati as-sahiha wa tahqiquha baina an-nas. Moja katika topic za sura ama aya za Maka ni kuthibitisha itikadi sahihi ya Uislamu na kuikita na kuisimika na kuiweka katika nyoyo za watu kwamba hii ni itikadi sahihi. Sasa illa bilhaqi wa ajalin musamma, unatakiwa usome kitu hapo. Unapoishi juu ya mgongo wa dunia ujue wa ajalin musamma, wewe una muda wako maalum. Unapofanya fitna, unapofanya hasadi, unapotengeneza majungu, unapodhulumu vya watu, akida yako ikome hapa, wa ajalin. Uishi ukiwa na itikadi hiyo. Hata wewe unayeswali, wa ajalin, jua na muda wa mwisho. Je, katika swala zangu, katika funga zangu na mapumziko na half time, kwa sababu wa ajali musamma. Na hayupo mmoja katika watu anayejua mwisho wake ni miaka mingapi, miezi mingapi, hayupo. Manake pambania akhera yako ukijua wa ajali musamma, na mwisho wangu nikicheza imekula kwangu. Mbingu saba, ardhi saba, Allah ameziumba kwa sababu ya kuutangazia ulimwengu haki na uwezo wa Allah, na imeambatana na haki, wabitali ina muda wake. Wa fi'lan, mimi na wewe tuna muda wetu, si ndio? Wa inna kathiran minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun. Kitu kipya, kitu kipya tokea tuanze sura, tokea tuianze sura hii, kitu kipya. Sasa wewe utafanya iktibasul maanawi, usiangalie kuna iktibasul lafdhi tu, bali pia kuna iktibasu al-ma'nawi. Wa inna kathiran minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun, na kwa hakika walio wengi miongoni mwa watu biliqa'i rabbihim, ifanye bau kuwa takhsisia, kwa imekuja kuwakilisha fi, ifanye bau kuwa takhsisia, imemwakilisha fi, kuhusiana na makutano yao na Mola wao, lakafiruna, hakika ni wenye kupinga. Walio wengi katika watu ni wenye kupinga, na hapo kuna takdimu ma haquhu ta'khir. Wenyewe wanasema kuna zile dawai ladhati alqurani, dawai ladhati alqurani, vyanzo vya utamu na ladha ya Qurani vitatu. Tunasema Qurani ina utamu wake. Sasa kuna vyanzo vya utamu, kuna ile ladhatul Qurani al-asliya by nature. Ya kwanza kabisa yenyewe kama yenyewe Qurani ni tamu. Chanzo cha kwanza ni ile al-asli, natural.
Tansiki maani alqur'ani, kuna ladha ule mpangilio wa maana zake, yani mpaka maana za Qur'ani zimepangilia, zitoki tu afu al-khatir. Kuna ile ladhatu tansiki maani alquran, ladha ya ule mpangilio wenyewe wa maana zake zimepangwa hivyo. Alafu tatu wanasema kuna ile ladhatul Qur'ani abra alfununi, ladhatul Qur'ani abra alfununi. Kuna utamu wa Qur'ani ambao wanaupata msomi wa nyongeza, yani wewe mbugila mbugila uoni. Ladha hizi zina kwa mujibu wa fani. Hata nyie mnaosoma elimu yenu sio kuwa na udhu, kuna vitu vinaongeza, na nyinyi pia huwa mnatulingishia hivyo. Mna grammar, mna phonology, sijui mna vidudu gani mnavijua wenyewe huko kwenye elimu yenu, sio hitaji udhu. Basi pia katika Qur'ani ndiyo utamu zaidi. Sasa zile fani ukizijua ndio unakwenda, ndio unaona tunawakumbusha vijana wale talabatul ilmi wenzetu, tunavitaja taja vitu ili wakupie kusoma wakavione, wataona ongezeko la utamu wa Qur'ani. Yani hii ya kawaida unavyoisikia, anasikiliza msikilizaji na tunaipata kupitia kusoma, lakini kuna vitu vingine ukivisoma vinakuongezea ladha. Sasa kuna kitu hapa kinaitwa muraatul fawasili bilharfi al-akhir. Katika zile muhassinati albadi'iyya kuna muraatul fawasili bilharfi al-akhiri, na kama isingekuwa Qur'ani tunaita saj'i. Maana saj'i endapo itakuwa sio Qur'ani. Ikishakuwa Qur'ani haitwi saj'i. Ni muraatul fawasili bilharfi al-akhiri, kuvizingatia vituo kwa uwiano wa herufi ya mwisho. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani, hivyo inakwenda. Sasa ima inazingatiwa herufi, ima unazingatiwa mshuko, yote inaitwa muraatul fawasili bil harfi al-akhir. Sasa hapa ndio kuna kitu hicho tunaita taqdimun ma haqquhu ta'khir, ni kwa sababu ya hili muraatul fawasili bil harfi al-akhir. Maana hapa ilikuwa siri yake nini? Wa inna kathiran minan nasi la kafiruna biliqa'i rabbihim, maneno yalitaka yakae hivyo. Wa inna kathiran minan nasi, kwa sababu hii ndio habari ya inna imeambatana na lamul muzahlaqa, taukidu thani wa taukidu thalith taukidu bisiyaq, kwa sababu imekuja katika sura ya jumla ismiya. Kwa kuna taukidi tatu hapa: inna, lamul muzahlaqa na siyaq. Usisome Qur'ani wewe kama unaimba nyimbo za deda kwenu kule. Qur'ani inatakiwa ukague kalimatan kalimatan. Sasa Mungu kataka hii muraatul fawasili bil harfi al akhir, akafanya taqdimun ma haqu ta'khir la li ifadati al hasri. Usije ukasema hiyo imekuja kufidisha hasri, la. Usije ukadhani kila taqdimu ma haqu ta'khir inafidisha hasri. Kila mmoja apate haki yake. Wale watu wa darasani wapate vitu vyao, na wale watu wa mawaidha nao wapate vitu vyao, na wale ambao ndio wanaanza kusoma wahamasishwe yani wasiache kusoma. Usione tunafanya hivi afu al-khatir. Kila mmoja tunamzingatia apate cha kwake. Wa inna kathiran minan nasi lakafiruna biliqa'i rabbihim, bi Asili ya maneno. Sasa tunachunga huo mshuko wa mwisho, angalia tulipotoka. Tunasimama na nuni, la ya'lamun, hum ghafilun, la kafirun, yadhlimun, yasta. Umeiona hiyo tunavotua? Hiyo ndio inaitwa muraatul fawasili lilharfi alakhiri. Sasa ingekuja vile maneno yangekataa, na Qur'ani na utamu wake, ndio tunasema hiyo ladhatul Qur'ani abra alfununi. Kuna ule zile ladha tamu za Qur'ani, yani utazipata kupitia nini? Fani, taaluma. Wewe ukishika msafu wa Kiswahili unaona raha ya kawaida, lakini sasa yule mtu ambaye kakaa darasani kuna vitu vingine anaviona havionekani kwa macho vitobo, utapiga furu na usivione. Sasa yule aliyekaa darasani anajua hapo kuna kitu fulani, na hiyo sasa ndiyo ilmu. Ukisikia ilmu, kukiona kitu kwenye elimu alafu wengine hawajaona. Sio kwa sababu mimi mtaalamu wa kula, shekhi, kila mtu anajua, hata paka anajua kula. Hakuna utaalamu wa kula, wewe unakula sana tu. Wewe unakula sana tu. Mimi mtaalamu wa kutoa kamasi, nani asiyejua? Labda utuambie una adabu katika kutoa kamasi, utoe mbele za watu, labda kama una adabu, lakini si utaalamu. Ilmu jambo lingine shekhi. Wal ilmu idraku al-ma'lumi ala ma huwa bihi fil waqi'i. Al-ilmu idraku al-ma'lumi ala ma huwa bihi fil waqi'i. Ukisikia elimu ni kukijua kitu vile kilivyo. Wenyewe wanasema A to Z. Wewe unajijua tu. Wa inna kathiran minan nasi, na hakika walio wengi katika watu, biliqai rabbihim, kuhusiana na makutano yao na Mola wao, la kafiruna, hakika ni wenye kupinga. Hiyo lamu siangushe, Mungu kaiweka makusudi hiyo. Kila siku unasema ukiona kitu Mungu kakiweka kina kazi, labda wewe ndio utakuwa huna kazi. Kwa nini kaiweka hiyo la? Imekuja lamu muzahlaqa kwa sababu asili yake ni lamu libtida. Amejiwa na mgeni mwanzo, imekuja inna, yeye kasema nakwenda mbele, kama ile kule katika surati Yusuf, la Yusuf wa akhu. Lamu ile ndiyo hii imebadilika ilipokaa tu. Ikikaa mwanzo lamu libtida, ikikaa kwenye habari lamu muzahlaqa. Kazi ni ile ile. Omar, natoa macho baba. Soma. Wewe sio unajua sika na rasti tu. Ala. Yaani wewe unajua sika na rasti tu na ajini ndio unaonesha umwamba wako. Watu wakiitaja inna hujui ndio nini, kiungo cha pilau cha biriani. Umo kwenye sika imo nayo inna. Au sio? Awalam yasiru, lam yazal Allah subhanahu wa ta'ala yuwabbihu alkafirina aljahidina lirisalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bado Rabbul Izzati wal Jalali anawakaripia wabishi wenye kupinga ujumbe huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado anawakaripia, anataka warudi katika mstari. Awalam yasiru, nyuma amesemaje? Awalam yatafakkaru, awalam yasiru fil ardh. Wasiyahatu ibadatun in nawaita al-ibada, wasiyahatu ibadatun in nawaita al-ibada. Hata utalii utakuwa ibada kama umenuia ibada, sababu Mwenyezi Mungu kaimiza utalii. Awalam yasiru fil ardh, utalii. Wewe unaona utalii uhuni, uko mbali na Qur'ani. Kama umekusudia ibada, utalii ni ibada, kwa sababu ni elekezo katika maelekezo ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Umepata fedha toka, unang'ang'ania Maputo toka uzaliwa, unatoka ndevu Maputo tu, hata Segerea upajui.
Ndanda, unaambia mimi mtu wa Dar es Salaam. Dar es Salaam unajua Maputo tu. Dar es Salaam, mimi naishi Dar es Salaam, mimi mwenyeji kabisa. Dar es Salaam unapajua, Tandale unapajua, kwa Mtogole unapajua. Sasa Mungu anataka utoke mjomba. Uzali naleke upo? Mnacheka huyu hapa mjukuu wake. Tunaye hajakufa Darwesh, mjukuu wake yupo. Ha? Muda wote naye anakuwa rocket. Awalam yasiru fil ardhi, hivi kwa nini hawatembei kwenye dunia? Ukipata fedha na wewe ruka, nenda Zimbabwe, South Africa, Botswana, Angola, ikiwezekana unahama na bara la Ulaya, bara la Asia, bara la Amerika. Qur'ani haijaelekeza kuswali na kufunga tu, Qur'ani imeelekeza mpaka kutembea. Na ndio maana Imamu Shafi alisema safir tajid iwadan amman tufariqu. Wakati mwingine majungu yanazidi kwa sababu watu hawajatembea. Ule ushamba unamsababisha mtu awe imamu wa majungu. Watu wanakuwa maimamu kwenye kuswali, unakuwa imamu wa majungu alafu unatamba. Uliza watu, mi nani? Mi ndio bingwa wa fitna. Inna lillahi, toka wewe, tembea. Awalam yasiru fil ardh, hata kwenye kula inawezekana mapishi yanayopikwa kwenu ukaenda sehemu nyingine ukakuta aina nyingine ya mapishi na pengine chakula kile kile, wabitali inawezekana mapishi hayo yakawa matamu zaidi kuliko ni mapishi uliyoyazoea. Awalam yasiru fil ardh, toka mjomba. Fayanzuru, hii sasa fa usababia ili ipate kuwa sababu ya kujionea. Kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, ipate kuwa sababu ya kujionea ni namna gani ulikuwa mwisho, ni namna gani ulikuwa mwisho wa wale ambao walikuwepo duniani min qablihim. Na hiyo mimi nimekuja hapo zaidatul litakid, kaifa kana aqibatu qablahum, na bora ingekuwa man, hiyo ni mimi, si ndio hivyo? Ni namna gani ulikuwa mwisho wale ambao walikuwapo duniani kabla yao. Ehe, huko nyuma huko Mungu sasa anakusimulia. Tembea utaona. Kanu ashadda minhum quwwatan, tamyizi hiyo Walikuwa hao waliokuwepo nyuma huko, kanu walikuwa wao, ashadda minhum, ni madhubuti zaidi kuliko wao wa sasa, ni ngangali zaidi kuliko ni wao wa sasa. Ngangali zaidi kwenye nini? Quwwatan, kwa nguvu. Wewe na mtu anakula akajitahidi, anakula kilo nyingi na kwa habari ya mtaa anakula kilo 1.5. Kuna watu wamekula mpaka kilo 10 jilsa wahida. Ni mafungu matano ya miogo mnafuturu watu 32. Kuna watu hiyo futari hiyo mafungu matano ya miogo na maharage kilo 1.5 ilikuwa ni kifungua kinywa, hajakula bado. Niliwasimulia juzi pale nyumbani tumaliza kufuturu, babangu nimeshuhudia akila kilo 2 ya ugali na maharage na madafu 10 na maji yake, kikazi kimoja. Shule ya Azimio ninasoma open day, alikuwa na ndugu yake mmoja, wanashindana, alipiga pale, wakaja wakaondoa walimu zile kreti. Kreti 2 kanywa peke yake, na bado alikuwa anaendelea, wamemnyang'anya wakamaliza zote. Kreti ngapi? Soda ngapi hizo? 48. Ndio kasukutua anaanza kwenda. Hao wa leo kuna vyuma huko. Wathamuda alladhina jabu sakhra, Yani hawawezi kukaa nyumba hizi. Chuma kimoja kinatosha kipande cha kutoka kichwani mpaka kiunoni. Yanakaaje mo? Nakaa kama nyoka ajizingilize. Walikwenda kutoboa mapango ndo kuna mtosha yeye alale humo. Jabu sakhra, majangwani, bilwadi ay filwadi. Mtu mmoja analala kichwa chake kinakaa pale mbele, miguu inafika kule, sio mundani ya toshi. Katika mababu wa mababu wa mababu zangu yupo mzee alikuwa anaitwa mzee Selemani Selemani. Hili jina la Selemani mnapolisikia, yupo Sulemani Mziwanda. Basi kipo chuma hicho mzee Selemani Selemani, wanasema wamepunguza, limejengewa kaburi lake. Nimefika mimi mzee Selemani Selemani, wanasema ili imepunguzwa, sio hapa, linaendelea futi 14. Futi ngapi? Sasa sijui urefu ilifika 18, 20, sijui. Chuma hicho katika sisi. Sasa ukitaka kufuata asili, akitokea mtu kwetu toleo la mwisho tunashtuka. Katoka wapi? Sisi hatuna toleo la mwisho. Allah anatuambia tukitembea tutaona namna gani mafedhuli wabishi aliwanyosha hao. Kanu ashadda minhum, walikuwa hao ni ngangari zaidi kuliko ni wao. Kipande gani? Quwwatan, kwa nguvu. Lakini hao wa atharu al-ardha, wa atharu sio wa atharu, wa atharu al-ardha, athara yuthiru. Na hao walilima ardhi, walishughulika na kilimo ardhini, wa amaruha, na waliijenga ardhi hiyo akthara, kwa wingi zaidi, kwa ukubwa zaidi, kwa upana zaidi. Anakaa babu yako analima yeye na mkewe na wajukuu. Babu yako anajisifia na shamba kubwa eka 2.5. Sasa hao mtu analima eka 600, hahitaji greda wala trekta, yeye mwenyewe. Wa atharu al-ardha wa amaruha akthara mimma amaruha. Atharu al-ardha, na walishughulika na vilimo vya ardhini. Wa amaruha, na walijenga na kuiamirisha. Ukipita unajua wanaishi watu, sababu mashamba ya kilimo ni dalili kuna watu. Wa amaruha, na waliamirisha ardhi hiyo akthara, kwa ukubwa zaidi, kwa upana zaidi. Leo bado unakwenda Rufiji, Kilwa na Mtwara huko bado kuna maeneo makubwa hayajaguswa, lakini watu wake wanalalamika njaa, na Mungu kawapa. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Mungu anataka tutoke tukalime, sio unaganda tu na umatonya Dar es Salaam hapa, utamuona Mungu refa anaminya upande mmoja. Sasa hao walikuwa ngangali, walikuwa madhubuti. Wa atharu al-ardha wa amaruha akthara, walilima ardhi na wakaijenga wakaiamirisha ardhi akthara mimma amaruha, kwa kiasi kikubwa zaidi. Akthara ismu tafdhili hiyo, kwa kiasi kikubwa zaidi. Niliwahi kusema mara moja hapa katika darasa zetu na maeneo mengine mbalimbali, wanasema ukimwona mtu kateua kufanya kazi, ameteua umaskini. Hayupo mtu anatajirika kwa kufanya kazi. Ni ratibun muhaddadun, ni kipato maalumu. Talipwa mshahara 150,000, 200,000, 300,000, 500,000, ni ratibu muhaddad. Lakini wakutajirika kiasili ni wale wanaoshughulika na ardhi, kilimo, madini. Kule unategemea utakachokipata Allah atakachokupa. Ushughuliki na kilimo ukijua nataka kuvuna gunia 10, lakini kila anayefanya kazi anajua ikifika mwisho wa mwezi ngapi Anajua pesa hiyo unaitaka kula, unataka kuvaa, familia yako, unataka watoto, unataka usomeshe, unataka kila kitu. Mpaka ikifika tarehe 18 imekwisha, unaishi kwa wallahi wa billahi. Na hapo sikwambii namna anavotelekezwa mwalimu wa madrasa. Watu wanaujua ugumu wa maisha, lakini mwalimu wa madrasa ndio anatelekezwa ghaya. Maisha yalivyokuwa magumu, bado tunamtupa mwalimu wa madrasa. Alafu sio kumtupa tu, na kusemwa vibaya, atasemwa vibaya. Yule mpuzi anaonekana mpuzi kwenye kutafuta hela, na yeye awasusi watoto wenu. Yeye analijua jukumu lake. Allah amempa Qur'ani, anatakiwa aitoe akaifundishe. Qur'ani amepewa na Allah, anasimama kwenye jukumu lake, na nyinyi chezeni jukumu lenu. Ndio maneno ya Imamu Shafi, annasu linnasi min hadarin wa min badawin ba'dhuhum li ba'dhin wa in lam yash'uru khadamu. Sikiza bwana mkubwa, annasu linnasi, watu wapo kwa ajili ya watu. Watu wapo kwa ajili ya nini? Wewe kama umeteua kuwa ni mwalimu, basi jua wewe upo kwa ajili ya watu, wasomeshe kisawasawa. Acha kusomesha watoto wa watu huku na chati. Somesha mtoto lila fi Quraish, yeye anatamka lila fi Quraish, atamki kafu atamki ra, badala ya Quraish Quraish, na wewe unaendelea kwa sababu una chati. Ila fi rihlata shitai wa ila fi rihlata shitai, na wewe unakwenda naye tu, umefuta hiyo mwingine. Annasu linnasi. Juzi tumesema maneno ya Mtume, inna Allaha kataba al-ihsana, Allah amelazimisha, amewajibisha kufanya vizuri kwenye kila tufanyalo. Annasu linnas min hadarin wa min badawi, sawa walikuwa watu hao ni wa mijini au wa mashambani, ajijue mtu yupo kwa ajili ya nani? Ya mwingine. Ba'dhuhum li ba'dhin wa in lam yash'uru khadamun, takdima hapo taakhiri. Ba'dhuhum khadamun li ba'dhin wa in lam yash'uru, baadhi yao wanakuwa ni watumishi wa wengine hata kama wenyewe hawahisi kwamba tunawatumikia. Yani hapa nilipo mimi nakutumikieni, hata kama mimi mwenyewe najiona mjanja, hapa nakutumikieni. Kile kidogo alichoniruzuku Mwenyezi Mungu ni wajibu wangu kuwapa wenzangu. Ba'dhuhum li ba'dhin wa in lam yash'uru khadamun, ba'dhuhum khadamun li ba'dhin wa in lam yash'uru. Lakini hata hawa nao akina khidma, mtoro, si vitu gani wanajijua wenyewe huko mbele. Hawa nao wanatumikia wengine kwa sababu wanachukua darsa katika mashehe mbalimbali wanawapelekea Waislamu. Na sisi jukumu letu wenye mnaitafanyaje kusubscribe, sio vitu vingine naogopa tusije tukajing'ata. Hizo jukumu letu na sisi kufanya hayo, tuone wao jitihada zao sasa washafanya, na sisi jitihada zetu. Ndio maana mara nyingi huwa ninasema unapokuwa duniani, na nyuma tumesema wa ajali musamma, you are needed to be care. Uwe makini kweli kweli, usije ukafanya kazi usiyotumwa. Wewe una majukumu yako umepewa katika dunia, fanya yako, usifanye kazi ambayo hujatumwa. Fanya ibada, tafuta noti, lea familia yako, heshimu watu, ndio majukumu yako hayo. Wewe huna majukumu ya kukagua watu, huyu kaswali swali vipi? Hiyo sio kazi yako. Kama una nasaha mfate, mpe nasaha. Sijamuona wiki, kaacha kuswali, analewa siku, sijamuona. Yani kitendo cha kumuona kutomuona msikitini ushamhukumu sasa hivi kaacha kuswali kwa sababu humuoni. Wewe unafanya kazi usiotumwa. Mungu hajakutuma hiyo. Mtu mmoja anasema, anauliza, sasa sisi tutajuaje kama hili umefanya kwa sisi tutajuaje? Kwani wewe umetumwa kazi hiyo kague watu? Kakutuma nani? Wama alaina, wewe kazi yako kufikisha ujumbe, umemaliza. Sasa unakwenda kufanya kazi usiyotumwa. Shehe gani yule? Naye anavaa suti.
Hii dunia imeharibika hii. Mashehe zamani ilikuwa wanavaa kanzu na vilemba, dunia imeharibika, shehe naye anachomekea. Shehe unafanya kazi hujatumwa. Aya gani imekuja ushehe kuvaa kanzu? Si wajibu. Hivi jamani, mnanielewa vizuri? Wajaatuhum rusuluhum bilbayin, wale ambao waliamirisha walijenga ardhi kwa kiwango kikubwa zaidi, mimma amaruha, kulikoni vile ambavyo wameijenga wao hawa watu wa leo. Na hapa ubira bilmadhi lilishtirak, ubira bilmadhi hii ya pili li ishtirak, asili yake ilikuwa nini? Wa amaruha akthara mimma ya'marunaha. Hapa ilitakiwa mudhari, lakini imeletwa kwa madhi lilishtirak, si yake imetoka huko. Wa amaruha akthara mimma amaruha, asili yake ilikuwa wa amaruha akthara mimma ya'marunaha, wale waliamirisha na kuijenga ardhi kwa ukubwa zaidi na upana zaidi kulikoni ambavyo wao sasa wanavyoijenga. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, na waliwajilia wao, waliwaletea wao rusuluhum, mitume yao waliwaletea nini? Bilbayinat, jaa bihi babu taadia, na waliwaletea mitume wao bilbayinati, hoja za waziwazi, hoja za kutosha, sio hoja hizi ambazo tunazotengeneza sisi hazitoshi, lakini unaongea na mtu amedeweka. Hoja zenye kutosha. Mnaita nini wenyewe wengine wanahitaji? Radi ya dabishi. Huu ni ufedhuli tu, huu ni ufedhuli. Zisikilize radi za Allah anapowaradi nani? Makafiri, ziangalie. Yaani kuna wakati unatamani kuzisikiliza mara tano. Radi zimeshiba, lakini zinakuvuta, ndani yake kuna gingito, kuna sumaku. Radi za leo zina matusi na kashfa, haziwezi kuwa adabishi. Ni kuonesha tu wewe ni una adabu ni kiasi gani. Radi adabishi alafu zina matusi kwenye dini, ni kuonesha ni kiasi gani wewe una matatizo. Ndio yale tunasema, tulisema juzi kuna an-nasiha, si ndio hivyo? Wazikru wadawa, maneno matatu. Maneno mawili haya kiasilia yanamhusu Muislamu, ile neno moja linamhusu asiyekuwa Muislamu. Nasaha na ukumbusho ni ya nani? Yaani ukisikia nasaha au kumbusha ni Muislamu, ukisikia mlinganie sio Muislamu. Naelewa? Lakini tazama Qur'ani inamtaka aliyekuwa nje ya Uislamu analinganiwaje? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kiasu aksi ni nini? Ikiwa wal mau'izati al hasana, kiasu aksi ni nini? Kuna mawaidha ghairu hasana. Mpaka Mungu anataka wal mau'izati al hasana, maana yake kuna mawaidha mwingine ni kabiha ghairu hasana. Sasa hayo hayatakiwi. Huyu sio Muislamu, bado unatakiwa umwite kwa mawaidha yenye kumvuta. Na ndio maana hata Mungu alipoongea na Musa na brother wake Harun aliwaambiaje? Faqula lahu qawlan layyina. Wanaongea na mtu kafika kujiita yeye nani? Mungu. Lakini bado Mungu anawaambia ongeeni naye maneno laini mazuri. Hivi kuna mtu adui kulikoni aliyejifikia kujiita Mungu? Lakini kuna mtu anamwambia Muislamu mwenzake mpumbavu. Ndiyo dawa hiyo. Upumbavu, mahanithi, maduyuthi. Sikilizeni vizuri hizi audio. Wakati mwingine kujua upeo wa ujinga wa mtu nako ni kujua, nayo ni ilmu.
Kumjua mtu ni kiasi gani hajitambui, nayo ni ilmu. Fakula lahu qawlan, ndio Uislamu unavyotaka. Mara moja miaka kadhaa nilipata kumsikia Sheikh Hamid Masudi Khatibu Jongo alisema, katika maajabu, mtu anayejiita na akili timamu anabeba dhahabu kwenye tambara la deki la chooni, alafu anakuletea mtu mwenye heshima zako, anakuambia nimekuletea zawadi. Kuna dhahabu, lakini dhahabu ile imezingirizwa kwenye tambara la deki la chooni, anakuletea wewe. Kama mtu mwenye akili timamu, zawadi ile unaipokea? Mnanielewa? Yaani dhahabu aliyeikusudia hapa ni Uislamu. Tambara la deki la chooni ilolibebea ni aina ya maneno unayemwambia mtu. Huyo mheshimiwa ni Muislamu, kwa sababu Muislamu kama Muislamu by nature, kitendo cha kuwa Muislamu tu, basi mtu huyo ni mheshimiwa na ana nuru ya Mwenyezi Mungu. Ndio Qur'an inavyosema, afaman sharaha sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih. Kwa unapomuona Muislamu simchukulie tu mtu mmoja fulafula. Mwenyezi Mungu anasema afaman sharaha sadrahu lilislami, hakika yule ambaye, istifahamu takriri hiyo, hakika yule ambaye Mwenyezi Mungu ameufungua moyo wake akaukubali kwenye Uislamu, basi jueni huyo anaishi katika nuru ya Allah. Anaishi kwenye nini? Nuru. Kwa hiyo kila Muislamu anaishi katika nini? Ndio Qur'an. Ndio maana naambia tusomeni sana Qur'an, acheni punguzeni kusoma maneno ya watu. Fahuwa ala nuri min rabbi, mtu huyu anayetembea kwenye nuru ya Allah, wewe ndio unaongea naye kwa kumtukana. Wajaatuhum rusuluhum bilbayinat, na waliwajilia wao mitume wao, ama waliwaletea wao mitume wao kwa hoja mbalimbali toshelezi. Fama kana Allahu liyadhlima, kwa sababu shapata basi. Hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liyadhlimahum, lamu juhudi hiyo. Fama kana Allahu liyadhlimahum, lamu juhudi, sio kasema lamu illa. Basi hakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuwadhulumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wale wabishi wale waliokuwa madhubuti kuliko ninyi, Mungu aliwaadhibu, si kwamba aliwadhulumu, aliwanyosha, si kwamba aliwadhulumu, aliwapa stahiki yao. Fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu lakini wao wenyewe walikuwa anfusahum. Umeiona tena hiyo eh? Muraatu nadhiri bilharfi alakhir. Angalia utaona, walakin kanu yadhlimuna anfusahum, lakini maneno yalifanywa haku at-taqdimu ma haku ta'khir. Kwa malengo gani? Muraatu nadhiri bilharfi alakhir. Angalia tulikotoka tunavotua. Ukizoea zoea utajua balagha. Shika shika vitu kama hivyo kidogo kidogo. Habba na habba hujaza kiba, si ndio wanavyosema wazee? Habba ile aba na aba si nini? Si habbatun na habbatun, yani punje moja na punje nyingine ya nafaka moja moja hujaza kibaba, ndio aba na aba, manake habbatun na habbatun. Anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba, ndio hiyo haba na haba, habbatun na habbatun. Ndo leo umeweka punje moja punje, ndio hiyo. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini walikuwa wao wenyewe ndio wanaojidhulumu. Wenzio wanafunga, wewe unatangaza umeshikwa na vidonda vya tumbo, umeshikwa na sukari, umeshikwa na presha, Walakin kanu anfusahum yadhlimun. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha wama rabbuka bidhallamin lil dhallami, yo faali ya nisba, sio ya mubalagha. Na hiyo mani hijazia inafanya kazi ya laisa, imeakidiwa na ba'u zaida. Walaisa rabbuka dhallaman lil abid, ilikuwa hivyo sababu hiyo ni ma hijazia, kama ilikuja katika mujadila, ma hunna ummahati au ummahatu. Asoma vizuri, ma hunna ummahatihim. Kwa nini ummahati? Ni habari ya ma hijazia, na hiyo hunna ndio ismu yake. Sio kama mbona hapa amekaa kasra, Mungu mwenyewe kaamua. Ala, maje Mungu mwenyewe kaamua. Niliwaambia siku moja baleghe ya ilmu, niliwahi kumuuliza mzee mmoja ile wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamaru fala tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahun. Mungu ataja vitu vingapi? Min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamaru, vinne. Alafu mbele akasema wala tasjudu lishamsi wala lilqamari. Katika vinne kataja vingapi?
Miwili.
Maana yake vile vingine naruhusiwa kusujudia. Wala tasjudu lishamsi wala alqamari. Mwanzo kataja usiku, mchana, jua na mwezi. Lakini alipokuja kukataza msisujudie jua na mwezi, hakutaja usiku wala mchana. Lakini mbele akasema wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna. Kwa nini tena aseme khalaqahunna? Kakataza vitu viwili. Kwa nini aseme wala alladhi khalaqahuma? Nyinyi mnanielewa mlokaa darasani?
Kuelewa? Kuelewa kweli yani.
Toka ukae darasani. Mbona hangaika na kuta tu? Dunia haishi. Na Mtume Muhammad katika riwaya ya Ibn Abbas alisemaje? Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi as-sihhatu wal faragh. Neema mbili wanapundwa sana watu kwenye neema mbili hizo. Nini na nini? Kuwa na afya nzuri na muda wa kufanya majambo. Kuzipata mbili dabo ni tabu. Unaweza ukawa na afya, muda una. Unaweza ukawa na muda, afya una. We pambana, vunja mambo, anivunja mambo kwa ajili ya jambo. Ukisema mpaka nipate muda, mpaka unakufa hujapata muda. Najipanga, nitakuja kusoma, najipanga. Najipanga shekhe, naweka mambo sawa, hayatokaa sawa. Amin. Kwa sababu kila siku Mungu atakuongeza mipango, ela uwe unapata. Sasa unasema hapa natakiwa nikaze, nikilegeza tu nashuka tena kiuchumi. Ndio unakaza, manake na muda kusoma upate. Huwezi kupata muda kusoma. Kaza tu. Usiwaone wanaosoma hawana kazi za kufanya. Wameamua kuvunja mambo kwa ajili ya jambo. Ukimwona mtu anasoma anayo yake ya kufanya, kavunja tu. Mwingine na watoto 7, 8, shemeji yangu Sheikh Rashid ana watoto 7, mwanamume mashallah. Lakini bado anakaa anasoma tu. Utafanyaje? Ha? Na kuachaje katika nini? Kaa darasani. Elimu kaa dawa meno eh? Hata kama umenunua 300 huwezi kumimina yote kwenye mswaki, kidogo kidogo. Na hii nimenunua 300 unamiminia kwenye mswaki siku moja, haiwezekani. Elimu hata kama una akili nyingi soma kidogo kidogo. Ndio matokeo yake mashehe wa zamani unamaliza mapema. Somesha haraka haraka inaisha, anabakia na kitu. Thumma kana aqibata alladhina asa'u su'a. Qiraa. Thumma kana aqibatu alladhina asa'u su'a. Qiraa. Birraf'i wa bin nasbi. Au si wapo? Ukisoma akibata inakuwa ni habari ya kana, na ile asua sio mafuulu bihi wewe, na hiyo sua ndiyo ismu yake muakhar. Asili yake ilikuwa nini? Thumma kana sua aqibata alladhina asau. Sio kusema Usua, asu hapo ni mafulu bihi, acha sio habari hiyo. Kisha ikawa uovu, yani ikahukumika hawa ni nani? Watu wa hovyo, watu pori. Ikawa ule uovu ndio matokeo ya wale ambao walioyang'ang'ania mabaya. Asau, wale ambao waliofanya mabaya, matokeo yake wao wamekuwa ni nani? Waovu. Na ukishasikia mtu muovu unajua masiri yake ni wapi, mafikio yake. Si inaeleweka? Thumma kana aqibata alladhina asau asua, sio? Kisha ikawa mwisho wa wale ambao walioyafanya mabaya, walioyang'ang'ania mabaya, katika wale waliotangulia, wale alladhina kanu ashadda minhum quwwatan. Asua ni kuwa wao mwisho wao ni kufanya nini? Baya. Au asua ukawa mwisho wao ni mbaya, ni matokeo yao ni kuwa na mwisho mbaya, walikufa kifo kibaya. Asua ni kufa kifo kibaya, ndio ilikuwa matokeo yake. An kadhabu biayati llah, kwa maana an hiyo tunaifasiri kwamba an ajliyatun sababiyya, asili yake una awili masdari. Sasa bikidhbihim biayati llah, kwa nini walikuwa na maisha mabaya, matokeo mabaya? An kadhabu biayati llah, ifanye kuwa ni mafuulu la jumla nzima hiyo, kwa ajili waliamua wenyewe kupinga aya za Mungu. Si mitume waliwaletea aya, miujiza mbalimbali. Kwa nini walikuwa na mwisho mbaya? An kadhabu biayati llah, ni kwa sababu tu waliamua kupinga biayati llah, wakanu biha yastahziun, na walikuwa kunako aya hizo wakichezea. Tunafunga aya 11, Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Tunafunga hapa aya hii, tumeiweka hapa, tunafunga hapa kwa sababu ni dhikra wa taukidan lima qablaha. Aya hii ni ukumbusho na msisitizo wa yale yaliyotangulia. Tumeeleza kwamba sura za Maka katika jumla ya maudhui zake ni kuja kutengeneza na kusisitiza itikadi za sawa sawa, ndivyo sivyo? Sasa Mungu kaeleza hayo yote kwa ajili ya kujenga itikadi zetu. Pambana na yako, jitengenezee akhera yako, ujue mwisho wako. Kwa hivi nilivyo, mwisho wangu ni upi? Laiti itatokea Allah leo anakuchukua wewe, mwisho wako ni upi? Kwa nini? Allahu yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Tibaku hiyo, Hiyo ni tibaku, nayo ni tibaku jalbi. Sababu tibaku ziko mbili, kuna tibaku jalbi na kuna tibaku salbi. Allahu yabda'ul khalqa, Allah ndiye anayeasisi na kuanzisha kila kiumbwa. Yeye ndo anakiasisi, anakianzilisha. Kila mmoja katika sisi, Allah hajapoteza asili ya kuumbwa kwake. Allah anamjua. Yule ambaye mbegu ilikuwa ya miogo anajulikana, yule ambaye mbegu ilikuwa ni karanga inajulikana, sababu yeye ndo yabdaul khalqa. Na kuna atom fulani katika mwili wa mwanadamu ambayo haiozi. Hata ukitiwa kaburini utaoza wote, ile atom ambayo ndo asili yako haiozi. Ikifika wakati wa kurudi unarudi wewe wewe.
Kule amesema walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathalin wa kana alinsanu akthara shay'in, tumedadavua kwa hakika ndani ya kitabu cha Qur'ani mfano wa kila kitu. Tumechambua chambua mfano. Mungu hakumaliza kila kitu, kuna mambo kataja mfano tu. Kinachotakiwa ni wewe kusafirisha akili yako. Ukienda kwetu Rufiji, sasa sijui nyinyi wa Makonde na Walaumu, ukienda kwetu Rufiji kuna mpunga unaitwa bora kupata, kuna afaa, kuna kilombero. Unapoupanda ardhini hauwezi ukamea bila ya kuoza, lakini ukioza ule mpunga kuna kitu kinabaki kama kilivyo, unarudi tena kilombero ule ule, afaa ile ile, bora kupata ile ile. Soma hili kwenye mpunga, hauwezi ukachipua kama haujaoza. Hivyo hivyo kwenye mahindi. Kama unaamini ulipanda mpunga wewe au babako au babu yako au bibi yako, mbegu aliyoipanda ndiyo iliyomea, unabishaje wewe baada ya kufa kuwa utarudi wewe kama kawaida? Si ndio mfano ule ule, walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnasi min kulli mathal. Vipi bora kupata akipandwa, anapokuja kuota haoti afaa, anaota yule yule. Unakuwa kama An-Nadhr ibn al-Harith aliyekwenda kuwinda na wenzake porini, akaona mfupa umeoza, akapiga mayowe na kucheka kicheko cha dhereu. Anawaita wenzake, msikilizeni huyu Muhammad, eti angalia anaupukucha ule, unatoka unga mfupa. Muhammad anadai eti tukifa tutaoza, tutafufuka kama kawaida tulivyokuwa mwanzo. Inawezekanaje? Anaupukucha ule mfupa. Wanarudi kusaka, wanafika mjini tayari Mungu kashashusha aya, anamfichulia mtume, jamaa walikuwa huko. Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha. Umeona hiyo? Wadaraba lana mathalan, eti mfano anatutolea sisi, wanasiya khalqa, hali ya kuwa amesahau yeye asili ya kuumbwa kwake. Alikuwa nini? Kunta ta'aman thumma sirta daman thumma sirta maniyan thumma sirta daman thumma sirta lahman fakasawna al'idhama lahma. Ulikuwa nini? Ulikuwa chakula. Wewe mwanadamu, asili yako ulikuwa chakula. Wewe ni mchele, wewe ni mahindi, wewe ni karanga, wewe ni ndizi, wewe kiazi. Sio kwa maana hiyo. Maana siku hizi mnataka sifa. Wewe ndio asili yako chakula, brother. Chakula kile kiliandaliwa kikaliwa, ikaenda kujitengeneza damu, ikajisuka na madini aliyoyatengeneza Mwenyezi Mungu kwenye mwili, ikichanganyika na maji ikatengeneza sperms, mbegu, uchafu ule ambao umetajwa kule, alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lumin faqadarna fa ni'mal qadirun. Ishi na Qur'ani. Wewe ni manitu. Leo unatanua unanijua mimi, wewe nani? Wewe manitu, wewe nani? Unatukana watu, unadhalilisha watu, wewe nani? Who are you? Wewe chakula. Sperm zile iliyotajwa pia katika surati Tariq, khuliqa min ma'in yakhruju min baini sulbi, ndio wewe. Hiyo min ya isti'ana, min bi maana bi, min isti'aniya, hiyo khuliqa min isti'ana hiyo. Wewe ni karanga bwana, wewe ni mchele, wewe ni mihogo, wewe ndizi, wewe mbatata. Hivi Ilipochanganyika ndio ikapatikana vifaa vya kukutengeneza. Asili yako imetoka huko, Mungu akachanganya na maji.
Patikana matiri
Leo unabeba gunia la kilo 150 double kibini, unajiona bingwa. Unajijua wewe nani?
chakula
Unajiona bingwa kwa sababu una wake wanne, huku unatipa huku unatipa, unajiona bonge la mjanja. Mungu akikutaka, kama neno alosema Antara ibn Shaddad katika adab, la amruka innal mauta ma akhta al fata laqad tiwa lil murkha wa thiniyahu fil yadi. Ndugu yangu, naapa kwa maisha yako yote, kifo akimbakishi mtu. Ametajwa kijana hapo majazi mursal min dhikri al-ba'd wa iradati al-kull, ma akhta al-fata, sio kadhani kijana. Laqad tiwa lilmurkha ni sawa sawa na kamba ya kisima ndoo iliyoachiwa na ndoo yake ikaingia kwenye kisima, lakini wafiniyahu fil yad, ncha ya kamba anayo mtu mkononi. Ile ndoo kule itakuwa inaelea, nasema imefika, kumbe kuna mtu kaishika, akitaka wakati wote anaivuta tu ile kamba inakuja. Laqad tiwa lilmurkha wafiniyahu fil yadi. Una ujanja, lakini Mungu kaweka mfumo ule aliyotaja kule, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Angalia mwisho surati Fatir. Heshimianeni. Allahu yabda'u al-khalqa thumma walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, laiti Mwenyezi Mungu angekuwa anawaadhibu watu au anawaua watu kwa sababu ya makosa walioyafanya. Akikosea mtu Mungu anachukua. Ingekuwa Mungu anafanya hivyo, ma taraka ala dhahriha min dabba, asingembakisha yote, anabunga bunga. Ma taraka ala dhahriha, ay ala dhahri al-ardh, asingemwacha yoyote juu ya mgongo wa ardhi. Tena min dabba zaida litakid, anatambaa tambaa, si chura si nani, kwa sababu hata chura naye kuna wakati anatukorofisha, anatuharibia mali. Si kama Qurani ya Musailama, ya dhifda binta dhifdain naqima tayaqani lal maa takdirina wala shariba tamnai. Si anaongea na chura, Qurani yake ile feki. Ni mnanielewa? Ma taraka ala dhahriha. Na wewe mwanao akikosea usimsuse, unamwachia nani? We Mungu mbona unamkosea haja kususa mpaka anafika kusema maneno haya? Walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma. Anawaacha kuwapa gepu, labda wenyewe watarudi kwake. Usitaki kujua wewe, sio kazi yako, utakufanya kazi usiotumwa. Si tunajuaje kama katubu? Si kwani umeambiwa atubu kwako? Si mko hai nyie au mnaongea peke yangu mimi? Au sio mughadi?
si tupo shekhe,
Hii dini, hii ni dini. Mungu amekupa gepu hii, hakuui kwa sababu umekosea. Hata kama mwenyewe umehakikisha hapa mimi nimevurunda kweli, Mungu anakuacha upate muda wa kutubu. Sasa binadamu anakwenda kufanya kazi usiotumwa, Mungu mwenyewe kaamua kumwacha, labda atatubu. Yuakhiruhum ila ajali musamma. Angalia tafsiri za wanachuoni, kwa nini Mungu anawaachia muhula watu baada ya kukosea? Si kwambii mtu kazini tu, bali kachukua mpaka mke wa mwenziwe, lakini bado Mungu anamwacha, labda atatubu ila ajali musamma.
ndio.
Ikifika siku tena hujatubu, hilo lwako, nilikupa muda. Badala ya kukupa muda wewe utubu, uliamua kuongeza wake wa watu wengine. Sasa hiyo kesi nyingine. Ndio ile hadithi ya Imamu Tirmidhi, inna Allaha yumli lidhalima hatta idha akhadhahu lam yufrit. Muda wenyewe umeshaisha tena. Thumma ilayhi turjaun, ndio hapo Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'idu, Mwenyezi Mungu ndio anayeanzisha kuumba kila kiumbe, thumma yu'idu. Kibalagha tumesema kuna tibaku jalbi au tibaku ijabi wanaita.
Tibaku ijabi. Na kuna tibaku salbi, ambayo tibaku salbi inakuja kutaja kitu na kukikanusha. Tibaku ijabi inakitaja kitu na kinyume chake, ndio inaitwa tibaku ijabi. Usiku unakitaja kitu na kinyume chake, tibaku ijabi. Yabda'u al-khalqa thumma yu'id, tibaku ijabi. Thumma ilayhi turja'un, kafanya iltifati. Tumefunga kwenye iltifati. Angalia, min alghaibati ila alkhitab, yabda'u thumma yu'idu, afa akasema wa ilayhi tu tau, katumia ni iltifat min alghaiba ila alkhitab, ni katika zile muhassinati albalagha. Wa ilayhi, umeiona hiyo eh? Hapa imefanya kazi mbili, muraatu alfawasili pamoja na hasri, zote mbili zimeingia. Wa ilayhi manake waturjauna ilayhi, wa ilayhi tu, na kwake tu ndiko mtakakorejea, hakuna kwingine mtarudi. Usije ukadhani mtakusanywa kwenu Rufiji, Nyambwanda, Ngonja. Kwa Mungu. Kwa vurugu zote zile, fitina mlizokuwa mwafanyiana, hasadi mlizokuwa mkifanyiana, matusi mliokuwa mkitukanana, dhulma mliokuwa mkifanyiana, wa ilaihi turja'un. Ishini mkijua hilo, alikuanzisha atakurudisha tena, kwa maana utakufa na ukifa haijaisha hiyo. Thumma ilaihi turja'un. Kule katika Muraqi al-Ubudiyya alisemaje? Walau anna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayy. Laiti ingekuwa tukifa tunaachwa tu ndio imeisha. Kifo ndio ingekuwa utamu kwa mtu yoyote yule, hata angekuwa tajiri bora kafe, hakuna kudaiwa mshahara wala nini, wala kuna kudaiwa nguo ya sikukuu. Kuna watu washachanganyikiwa, daiwa sikukuu ya sikukuu na watoto wake na kadhalika. Lakini ukifa nani anakuja kukudai baba sikukuu kesho kutwa? Shajifia. Lakini tatizo, walakinna idha mitna bu'ithna fanus'ala ba'dahu an kulli shay, tukifa tutafufuliwa. Hapo ndio kwenye shughuli, utaulizwa kimoja baada ya kingine. Maswali matatu kama yapo. Naam baba.
Mimi sijaelewa hii ya mwanzoni mwa aya 9.
Aya ya
Mwanzoni awalam yasiru. Sababu sijaelewa ni kwa nini imekuja kwamba hawakuwa wenye kutembea ikawa sababu ya kuona vipi ulikuwa mwisho wa watu waliopita. Kutembea na kujua mtu aliyepita kunahusiana nini? Yaani mfano mimi nimetoka hapa nikisafiri nikaenda Mwanza, nitajua maisha ya watu wa Mwanza. Nitajuaje watu waliopita Mwanza waliishi vipi kwa kusafiri? Swali la kwanza. La pili, lakini nje ya mada.
La pili, basi tuanze na ndani ya mada.
Nje ya mada.
Aya 9 imetuhimiza au iliwahimiza watu wabishi aljahiduna watoke, na hasa katika maeneo ya kihistoria. Ukilisikiliza somo hasa katika maeneo ya kinini? Ya kihistoria, unakwenda kuona kitu kuhusu watu wa kale. Na katika miji iliyoangamizwa nayo ni katika maeneo ya kihistoria. Ukifika maana yake huwezi kwenda tu ukarudi, kwa sababu kuna aya kule Mwenyezi Mungu anasema was'alil qarya, ay was'al ahla qarya. Maana kumbe unatakiwa ukifika mahala lazima usome maisha ya pale ilikuwaje, kwa nini hapa pameitwa Ngonja, kwa nini hivi, kwa nini hapa pameitwa Tandika na hali ya kuwa ni Mtwara huku, kuna Mtwara nako kuna Tandika, kuna Azimio. Hii Azimio tunaishi hapa, basi ipo Mtwara, mimi nimefika Azimio vituko shehe. Sasa ukienda kule utaambiwa kwa nini paliitwa Azimio na kuna matukio gani ya kihistoria katika eneo hili. Niwe kuambia siku moja mimi nakaaga na mzee wangu mzee Kibasira mara moja moja kumuuliza baadhi ya majambo. Kuna baadhi ya historia za Maputo hii, pamoja mimi nimekuwa hapa tokea mwanzoni mwa 70, sikuwa nazijua, nilikuwa mdogo, lakini kanipa yule mzee. Sasa nikikaa na watu wengine wataniona na mimi katika wazee, kwa sababu ninajua zile historia. Waman wa'a tarikha fi sadrihi adafa a'maran ila umrihi. Ukizingatia historia unakuwa umeongeza umri wa kuishi.
Kwa hiyo mazingatio ni kwamba ukitembea lazima utauliza historia ya kila ulipokwenda. Uwezi ukawa unakwenda wewe leo unakwenda Iringa, unaenda kununua nyanya unauza, ina maana uulizi chochote kuhusu Iringa. Wa ma adraka ma Iringa, itakuwa shida. Hata leo Chidada kaja mjini, anakaa hapa Azimio, akiwa anataka kujua historia ya Temeke. Kwanza zamani walikuwa watu wanasafiri kwenda huko, kituo cha mabasi kilikuwa wapi, kisha kikaongezeka wapi, anaijua Temeke. Mruguru huyu katoka kwao Morogoro kaja kusoma hapa, ukimwambia kitu Mwembe Mkamba hapa juu, hilo jina lipo Brother Mbondo, Mwembe Mkamba lipo mpaka leo. Grace Kuru haijulikani leo. Kuna vijana ukiwaambia Grace Kuru wanakwenda Kariakoo, kuna mahala panaitwa Grace Kuru hapa juu. Sasa ukiuliza utapewa hiyo historia. Tulikuwa tunatoka hapa usiku mwingi, tunabeba mizigo, tunaenda kwa bibi likizo, Mwembe Mkamba, Temeke hospitali pale kushoto, ndio tunapanda mabasi pale, kama utapata. Kama usipopata ngongongo, unavizia Mtongani magari ya magogo, inaitwa ngongongo, gari la mabasi kwa inaitwa ngongongo. Ndio utakutana yale magari mengine ya mkaa ya kina Kigumi nani, usialiandika tu hivi hivi tu. Kigumi si aliandika gari lake hivi hivi la mkaa lile lori tulikuwa tunapanda mkaa anafuata kule huko anatubeba sisi, kaandika chini hivi hivi tu. Yaani maana yake hiyo spidi 30 mpaka mnafika, usitegemee litakimbia hilo. Maana yake ndio hivi hivi tu. Gari la Kigumi tumepanda, gari la Abedi Bora tumepanda. Sasa wewe ukiniuliza mimi nitakupa historia hii. Abedi Bora kaandika chini gari lake gea jiti limefungwa na kamba ya ukonge. Tumepanda sisi, chini kaandika Abedi Bora, babako analo. Yaani wewe utakavyolisema jibu lake babako analo. Ameandika Abedi Bora, babako analo. Sasa utapewa hizi historia mpaka zimeanza kuja basi ya kina nusu mkate riziki kwa Mungu, zimeanza kuja kidogo kidogo, sijui kuna Ngamwembe, naona naoni ile goli la kwanza la pili na mpira umekwisha, ndio oni inaita hivyo. Wale wazee kwani hakuna hapa naongea peke yangu, hata kunionesha hivi. Yaani hiyo naeleza zamani yangu mimi, sasa na wao wana zamani yao. Huko nyuma zamani zaidi ilikuwaje mimi sijui. Nyingine nyingine ndio wananipa nipa kidogo kidogo, mzee Mkulale usiniache. Vikindu unatoka saa 1 saa 6 na unafika Vikindu. Hapa Vikindu hapa. Unatoka saa 1 huku saa 6 unafika Vikindu. Unaona tu gela. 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 6, 6:30, saa 8 Mkuranga. Zamani. Na ndio maana Gen Z wanaona maendeleo hakuna. Barabara hii hamna maendeleo. Nyie Gen Z. Kizazi cha buku mbili akiijui Dar es Salaam wala barabara za kwao. Nikuulizeni nyinyi Ahlu Tubaili, watu wa Kigoma, waulizeni wazee wenu ilikuwa kutoka Kigoma kufika Dar es Salaam ni baada ya siku ngapi? Wasu kutoka Shinyanga Mwanza, Wasu na wao waulize Mwanza Shinyanga mpaka Dar siku ngapi? Sasa hivi luxury na soda na chipsi kuku ndani kwenye basi, maendeleo hakuna. Ya subhana, hii ni inaitwa kufuru neema. Kama haushukuru kwa kidogo huwezi kushukuru kwa kikubwa. Hii ni kufuru neema. Leo nyinyi mnavaa kofia za mkono, nyinyi akina mzee Mkula. Hakuna siku ilikuwa bora kama siku ya kutoka kwenye hitani. Mlivaa hizo. Leo unavaa kanzu ya hela nyingi, una suruali ya hela nyingi, afu unasema hakuna maendeleo, kwa sababu hatujauliza falam yasiru. Lakini ungeuliza ilikuwaje, usingepata tabu. Mimi nimekwenda Zanzibar, ilikuwa safari hizi dakika 45, saa 1 umefika. Nyinyi Wapemba wenzangu, Sheikh Gulamu yupo hapa, shemeji yangu Sheikh Rashid. Kwanza mlikuja, tuulizane vizuri, mlikuwepo? Manake hilo MV Maendeleo hilo Abduli anajua, sio akupanda MV Maendeleo hilo. MV Maendeleo akina Lingeni si mchezo. Sasa hivi unatembea tu kuanzia Butterfly ilikuwa hivi umefika.
Umefika. Maendeleo hakuna. Unachagua sasa hivi usafiri mpaka ndege. Sasa hivi mtu yote anapanda ndege, sio zamani. Kupanda ndege shekhe, unasimulia miaka 6 unyamazi. Na kile kipande cha tiketi ugawe kile, wala utupi kile. Kinatunzwa kuliko chochote. Sio utokee kwenye nani, kwenye litajo jina lako kwenye redio. Lakini sasa hivi mpaka kwenye TV tunaonekana. Na kama unabisha baadaye niangalie. Si hawa. Kwa hiyo kutembea maana yake unakwenda unauliza utayapata. Na ukitembea ile miji ya kihistoria utajua hao walioangamizwa kwa ujeuri wao. Swali la pili.
Swali la pili, mimi ni dereva mfano, kazi yangu ni dereva, maisha yangu yote ni dereva, niko safarini wa magari,
Dereva wa nini kwanza? Ah, sawa.
naenda labda Kongo kwa mfano hivi, muda wote nipo safarini, hukumu yake ikoje kufunga?
Wewe ni dereva na ndiyo shughuli zako za maisha udereva. Lakini maana yake ni maisha yako yote. Lakini kwenye kufunga sasa, hukumu yangu iko vipi ikiwa safari ninazokwenda mimi ni safari za masafa ya mbali? Si ndio swali lako bwana? Wewe unaonaje? Ha? Uone kitu? Basi kama uone kitu una haki ya kuuliza. Faman kana maridhan au ala safarin, mgonjwa au yupo katika safari kubwa, atakula atalipa. Au subiri shekhe, mbona unawaka? Kanuni ziko njia nyingi za kulipa, kama ambavyo haiwezekani mwezi wote ukafanyaje ukawa uko barabarani. Katika kujirahisishia zile siku ambazo kwa mfano utakuwa umetulia mahala, umeshusha mzigo, unapumzika siku moja siku mbili, unafunga kabisa katika Ramadhani. Utakuwa unazipunguza, na ikiisha Ramadhani utalipa hivyo hivyo. Pale unapopata upenyo wa kukaa katika mji unalipa pale pale. Usitafute kibali nikwambie kwamba wewe lipa kibaba kila siku, kibali hicho sitoi. Kawaida ya maroli, kwa sababu hilo mimi nalijua na ndugu yangu ndio shughuli yake. Wewe unamjua Bwana Idi. Tushampa fatwa hiyo. Wewe umetoka upo Mtwara unasubiri kupakia mzigo, siku 4 uko pale. Unafanya nini pale? Si unafunga? Umefika Dar es Salaam, umefika Morogoro, umeshusha mzigo, siku 2 unatafuta mzigo mwingine, unafunga. Ikiisha Ramadhani utajua umepata siku ngapi, unadaiwa siku ngapi. Una mwaka mzima pale wa kuzipunguza mpaka zinaisha. Kesi imeisha na una dhambi.
Sasa swali katika hiyo safari, ruksa ya kutokufunga ukiwa safarini inakuja endapo mimi ninatokea Dar es Salaam naenda Mwanza. Je, funga inaitangulia safari au safari ndio inaitangulia funga?
Kwa maana ipi? Sije nikajibu usichouliza.
Kwa maana kwamba funga imenitangulia.
Kwenye kupunguza kwa mfano swala. Tunaanza kwenye swala. Iza jawazta alhadda, utaanza kupunguza ukivuka mpaka wa kwenu. Kwa mfano Dar es Salaam tunakwenda huku barabara hii ya kusini, mpaka wa Dar es Salaam uko wapi? Kuanzia pale kwenda kule upo safarini, ishathibitika umevuka kwenu, kule sio Dar es Salaam. Na safari yako wakati huo unaijua unakokwenda ni mbali, sina maana unaenda Vikindu, yani kuvuka Kongowe, kwa maana safari yako unakwenda mbali kwa kilomita zile zilizotajwa, kilomita 82, wengine 86, ambayo ni takriban la tahdida kwa makadirio. Na sura hiyo, kwa sababu kufunga haina nusu. Ukishajijua mimi nasafiri kesho, maana yake ile alfajiri yake unafanya nini? Unaruhusiwa kula. Sifunga hiyo, unaruhusiwa kula bila ya kuzingatia wasila tasafari, ni chombo gani unakitumia. Hapa kinachozingatiwa ni safari na masafa yake, na wala sio chombo cha kusafiria. Hata kama ulipanda ndege na safari ya dakika 30.
Mfano Boeing sasa hivi Dar es Salaam tu Mwanza ni saa 1 na dakika 10. Nirudie, imamu ananiambia. Ruhusa ya kufunga kupunguza swala inazingatia safari na masafa yake. Kinachozingatiwa ni nini? A ni safari, B ni nini? Masafa. Na wala haizingatiwi chombo gani umetumia. Masafa yamefika, hata kama ulitumia usafiri ambao unatumia dakika 15, lakini ni safari na imetosha masafa, kula na kama swala punguza. Na swala inaanzia baada ya kuvuka mpaka wa kwenu. Kuanzia pale ushatoka kwenu, unaweza ukapunguza swala zote ndani ya safari yako, hata kama ulifika huko. Lakini funga unaanza kula nyumbani, usisubiri kula mpaka uvuke mpaka. Sijui umenielewa eh? Ile dharura ya kwamba bado uko safarini, umefika unakokwenda, lakini sasa we ndio shughuli zako, utaupata wapi muda wa kulipa? Ndiyo kanuni tunayoitumia, idha dhaqa al-amru ittasaa wadharuratu tuqaddaru biqadriha. Kwa kanuni hizi mbili tutakadiria namna ya kulipa kwa mujibu wa hali yako. Idha dhaqa al-amru ittasaa, mambo kadiri yanavyokuwa yamefinya na magumu, ndipo unapopatikana mwanya wa kukunjuka hilo jambo. Sababu hapa masala kwako yamefinyika, hakuna namna. Sababu hata ukifika kule bado unaitwa ni nani? Utafunga kwa dharura zile siku ambazo utakuwa hauko barabarani. Umenielewa? Kwa maswali yako itakuwa nimekujibu. Namba baba, maliza wewe, wengine mtaweka kesho.
Kuna ulielezea njia za kutangaza dini, ukasema ziko tatu, ukataja an-nasiha kwa ajili ya Waislamu na ad-da'wa kwa ambaye sio Muislamu, na kuna nyingine tumebakia sijasikia.
Umesikia eh? Adhikra. Adhikra, kuna ukumbusho wa nasiha wa dawa. Ukisikia kumlingania, tunamlingania aliyekuwa nje ya Uislamu. Nasaha na ukumbusho kwa aliyekuwa nani? Nimekujibu bwana. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafhamu innaka antal azizul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Fahma an-nabiyina fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin. Ya rabbi hadha ad-darsu laka farhamna bihi wa tajawaz amma kana minna innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Waghfir allahumma lana wa li abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa a'mamina wa ammatina wa mashayikhina wa mashayikh mashayikhina anta ta'lamu bi asma'ihim wa ansabihim wa hawashihim min an-nasabi wad-din wa amitna ala qawli la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma.